Jamani, maswali. Ukiniuliza nje buku, hapa ndani kuna wifi free, pale nje yani nikifika pale na mimi nina zangu na haraka, kwa sababu nyumbani kuna mtu ananisubiri. Sawa? Unaona Sheikh, baada ya kuwapiga mkwara ndio wame hao wangeniuliza nje hawa. Ala, na haya. Aliyekutangulia yule bwana.
Assalamu alaikum.
Wa salamu rahmatullah.
Kuna darasa nilisikia sehemu kuhusu kumswalia Mtume.
Ndio. Ndio.
Unasema walau kwa siku kuna ile mara 1444 kama sijakosea.
Ndio.
Sasa nitaka nijue ile unatakiwa ukianza kumswalia ni hapo hapo mpaka zifike 1444 au unaweza kutokana na harakati zetu, unaweza asubuhi ukafanya mara 100, baadaye kidogo hadi siku ikiisha ukatimiza.
Unasikia kuna idadi ambazo wameziweka wanachuoni kwa jitihada zao na kwa uzoefu.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano 1450 au na 53.
Ndio. Sawa.
Sasa ni idadi ambazo zimewekwa wanachuoni kwa sababu katika moja ambayo haina shaka, salatu ala nabi kwa nia yako inakidhi haja zako, la ghubara fihi, hapana shaka.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe unaweza ukamsalia mtume kwa idadi ya witri 1, 3, 5, 9, 11.
Ndio.
Angalia idadi utakayoiweza wewe. Kwa hiyo utaweka wewe sasa kwa siku unamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi, na ukimaliza muombe Mwenyezi Mungu kwa baraka salata ala nabi, kwa sababu mpaka Mwenyezi Mungu anakusalia na wewe mara 10, ina maana pale ndani pana siri kubwa.
Sawa.
Muombe Mwenyezi Mungu mambo yako, shida zako, kwa baraka salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mimi ni sauti yangu ya Kisomali kwa sababu tumesomeshwa na walimu wetu, ndio sauti zao. Kwa hiyo ukiniambia nimepinda, ni kweli nimepinda. Ukiambia mkorofi, kweli mkorofi. Sawa? Lakini hiyo ndio sauti ninayoipenda mimi. Sauti ya Kisudani na ya Kisomali ndizo ninazopenda. Sawa mwana. Haya, swali lingine?